Wageni wetu na wawakilishi kutoka Halotel. Mimi naitwa Roxana Kadio, ni mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano Halotel. Na leo Halotel tumekuja kwenu wateja wetu, lakini pia raia wa Tanzania kuwaambia kwamba tuna habari njema, kwa sababu Halotel kupitia huduma yake ya Vuna Point, ambapo mteja unaweza kufanya miamala ukatumia huduma za Halopesa, lakini pia ukinunua vocha za kukwangua na unaweza ukapata Vuna Point kupitia simu yako ya mkononi. Na katika Vuna Point huduma yetu tulikuwa tuna promotion kipindi cha sikukuu ambapo inaitwa Twenzetu Dubai. Hii promotion ilikuwa inakuwezesha wewe mteja kuvuna zile pointi zako kuwa namba ya bahati, ambapo ilikuwa inakuwezesha kuingia kwenye draw. Wewe mteja wetu ulikuwa unapata nafasi, ulikuwa unaenda kubahatika kupata trip ya Dubai katika huu msimu wa wapendanao. Na kiuhalisia mwezi wa pili ni msimu ambao tunaonyesha upendo kwa wenzetu, kwa wapendwa wetu, kwa binadamu wenzetu. Lakini sisi kama Halotel tulikuwa tuna hii promotion ya Twenzetu Dubai, ambapo ungekuwa ukishinda, ukipata nafasi ya kushinda, unachagua mpendwa wako wa kwenda naye Dubai. Na leo Halotel tunapenda kutangaza kwamba tumepata mshindi wetu na tunakuja kumtangaza leo, na niko hapa na dada Sharon ambaye ni representative kutoka kitengo cha huduma kwa wateja, na yeye atakuja kutueleza mshindi ni nani, trip ya Dubai wanaenda kufanya nini, je, anaenda na mpendwa wake au anaenda na nani? Kwa hiyo karibuni sana.
Kama alivyosema mwenzangu, naitwa Sharon kutoka kitengo cha huduma kwa wateja Halotel makao makuu. Tumefurahi, tulianza promotion yetu ya Vuna Point mwaka jana mwanzoni kabisa. Na kwenye programu yetu ya kuvuna point, mteja anaweza kavuna kwa njia nyingi, either kwa SMS, kwa data, kwa airtime ambao ni salio la kawaida. Lakini promotion hii ya Twenzetu Dubai na Vuna Point tulifocus zaidi kwenye kodi ya bahati. Kwa jinsi mteja anavyopata point anazivuna na kuzibadilisha kwenda kodi ya bahati. Na tulichezesha draw na mshindi wetu akapatikana, anaitwa Raphael Miyombo. Draw hii alivyoshinda Raphael alimchagua mke wake kwenda naye, kwa sababu ni mwezi wa upendo, ni mwezi wa mahaba. Tumefurahi kumpata Raphael na mke wake ambao watakuwa katika trip hii ya Dubai. Na Dubai wataenda kukaa kwa siku 3, watafanya matembezi Dubai ndani ya siku 3, watatembelea sehemu mbalimbali Dubai, na pia watapigwa na picha na mtaziona kwenye mitandao yetu yote ya Halotel, handle zetu zote Facebook, Instagram, mtaziona. Lakini sisi kama kitengo cha huduma kwa wateja tunapenda kutoa chachu kwa wateja wetu. Tunapenda kuwapa wateja wetu nafasi za kuendelea kushiriki promotion mbalimbali, kwa sababu ndo tumeanza. Tusiseme uongo, kitengo chetu cha huduma kwa wateja ndo tumeanza. Promotions zitakuwa nyingi, kwa hiyo tunakaribisha wateja waendelee kucheza na kubahatika na kushinda.
Mimi ndio mshindi wa Twenzetu Dubai na Halotel, na nimemchagua mke wangu kwenda naye. Nadhani yeye ndo anaweza kuongea vizuri zaidi kuliko mimi.
Umefeel vipi yani baada ya kupata hii?
Nimefurahi sana, sikutegemea na si, yani nilikuwa nishakata tamaa. Ilipofika mwisho wa shindano ilikuwa ni tarehe 31, ila nimekuja kupigiwa simu tarehe 5. Nilikuwa najua yani labda ishapita, mshindi mwingine ashapatikana na nini, ila time ambayo nimepigiwa simu ndo hata nilipopokea simu ya nikahisi ni kweli au sio kweli. Yeah, ndio hivyo kuwa.
Unawaambia nini wateja wa Halotel?
Ni hii shindano ni la ukweli. Yeah, mwanzo nilidhani watu wanapeana wenyewe, ila reality ni ukweli. Hatimaye imetokea kwangu mimi.
Naitwa Mrs. Raphael. Nasikia furaha kwani
Waangalie kule, waangalie kule.
hata mwenyewe alianza kukata tamaa. Mwishowe akatangazwa mshindi. Kwa hiyo tumefurahi, tunafurahi sana. Tumepata mapumziko machache madogo kwa muda mfupi. Na mimi inabidi nihamie Halotel sasa.